Mimi nisogea hapo hapo tu. Au mama azungumze kidogo.
Jamani, nina furaha ya ajabu, siwezi hata kujielezea. Nashukuru kijana kwa kweli. Kuzaa kunasaidia jamani. Sina kusema jamani, nimehojiwa na watu wengi sana sana, lakini mtu huyu kanioji kwa siku chache. Yaani mpaka jana napigiwa simu nifike eneo hili, sijui, yaani mpaka sasa sijui. Hii imekuwa ni surprise ya ajabu, sijai kuona. Sina cha kusema kaka, sina cha kusema mwanangu, japo sina uwezo wa kukuzaa. Ulipotoa Mungu akubariki. Na wengine jamani wenye uwezo mwasaidie watu wengi. Asante babangu, nashukuru, asante.
Asante sana mama. Labda Busara angemsindikiza pale kwenye nimpeleke huko. Semana twende huko mama, kidogo kidogo.
Niwe pekee unajua wangapi binadamu wabaya, wabaya. Ndugu rafiki, nani ana roho safi, nani ana roho mbaya, mbaya. Iwe pekee unajua wangapi binadamu wabaya. Mola, naomba nilinde niwe na upendo wa dhati, wote niishi nao sawa. Nilipoanza muziki ndani ya dhiki, nimekutana na matatizo sana, sikuwa rafiki sithaminiki, bado kidogo Yesu nikate tamaa. Wangu moyo ulivumilia dharau na masimango, mi wangu moyo ulivumilia utumwa na manyanyaso pia. Yani nahangaika usiku kucha na mbulia patupu, nilikuwa naumia moyoni, najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu, mwisho wa siku nafuria. Ile nahangaika usiku kucha na mbulia patupu, nilikuwa naumia, najipa moyo.
Mama, kuanzia leo hii bajaji yako. Na kama ulivyokuwa unafanya kazi kwa bidii, basi ukafanya kazi kwa bidii, najua itakusaidia pia kutengeneza mazingira pa kukaa pazuri na mtoto wako pia. Ulikuwa nimeona kwenye kipindi unasema kwamba wakati mwingine ulikuwa hata mtoto anaumwa na nini, afu unatakiwa tena uende ofisini tena, muda wa kukaa na mtoto na vitu kama hivyo. Nafikiri kwa namna moja nyingine mimi mchango wangu kwako ni huo.
Unajua wangapi binadamu wabaya, wabaya. Ndugu rafiki na roho safi na roho mbaya, mbaya. Ni pekee unajua wangapi binadamu wabaya. Mola kuna mama yangu, siwezi kuwasahau na ndugu zangu, upendo popote alipo kwa baba yangu, japo alinikataa abaki na kuraga mimi na rafiki zangu, tunacheza rege na masikini wenzangu, alazwe pema peponi na bibi yangu, mjukuu wake sana, sababu ya ugumu wa maisha na maumivu.